Wetu kwanza pole sana na labda,
Asante sana. Asante sana. Pole wote. Asante sana, nashukuru.
lakini pengine labda kwa mtu ambaye alikuwa akimuona tu CPWAA kwenye tasnia yake, labda penda kumuelezea kama kijana wako na jinsi ambavyo mlikuwa mkiishi na mazingira ya mpaka ameingia kwenye tasnia ya muziki.
Labda niseme kwa ujumla kwamba Ilunga nimeishi naye toka akiwa mdogo mpaka ameingia kwenye utu uzima, kwa maana ya kwamba amejitambua. Sijui kama unanifahamu hapo, mpaka amejitambua. Tumeishi katika maisha mazuri tu ya kusikilizana, ya kuelewana, na kama nilivyosema awali kwamba yeye alikuwa na kipaji cha music. Kwa hiyo mimi sikumzuia, nilimwacha aendelee, lakini yako mengine ambayo nilikuwa namwambia kwamba pamoja na mambo ya music ambayo na nani hii, lakini pia na mambo ya Mungu usiyasahau. Hilo ndio maisha ambayo tulikuwa tukiishi. Naam.
Labda leo hatuko naye sasa, kuna vitu vya msingi ambavyo labda ndugu zake na muziki ambao walikuwa wanafanya naye muziki, labda ungependa kueleza vipi wamuenzi kwa namna gani? Kwa sababu sina shaka atakuwa ni kijana wako wa kwanza, sina shaka.
Kumwenzi kwanza ni kuyaendeleza yale mazuri aliyokuwa akiyafanya wakati wa uhai yake. Yale mazuri, yale mabaya wayaache, lakini yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya wakati wa enzi zake wanaweza kuyaenzi kwa manufaa ya tasnia ya music industry, wanaweza kuyaenzi yale. Ningeomba afanye hivyo, lakini vile vile kama nilivyosema, upendo kwa wanamuziki, upendo kwa waamini wasanii uendelee wao na umoja, lakini umoja sio umoja tu wa hivi hivi, lakini uwe umoja wenye kutoa sauti ambayo itasikika na kwamba serikali inaweza ikasikia kilio hicho na wakakifanyia kazi. Mathalan, wanasema wanaibiwa kazi zao. Wasanii wamelizungumza hili kwenye wenyewe wenyewe kama kwa wenyewe, lakini kama sikosei lilifika mpaka bungeni na Rais Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ameiagiza wizara inayohusika na mambo ya utamaduni na sanaa wayafanyie kazi. Kwa hiyo bado wasanii wasichoke, kwamba wasione kwamba mita tumeshasema basi wakabweteka wakaona kwamba litafanyiwa kazi. Waendelee kusema na kusema na kusema mpaka wahakikishe kwamba zile haki zao zinapatikana kwa manufaa yao na vizazi vyao, ili kwamba lile jasho linalowatoka kwamba liwe na impact. Unajua, unaweza kuwa ukawa msanii lakini wewe unaishia tu kula na kuvaa, mambo mengine yanakuwa hayapo. Sasa tusiende huko, waendelee kupigania haki zao, wahakikishe kwamba wanazipata. Huo labda ndio ulikuwa ujumbe wangu.
Labda kuna
Labda CPWAA alishawahi kukuelezea labda alikuwa na mtoto au alikuwa na familia?
No. No.
Hakuwahi kuwa na familia wala hakuwahi kuwa na
Mimi naongea naye sana, hajawahi kuniambia, labda kama alimueleza mama yake, lakini mimi hajawahi kuniambia.
familia. Je, mmejipangaje jinsi au mmeandaa utaratibu gani kwa ajili ya kusimamia kazi zake?
Ilunga almaarufu CPWAA Naamini alikuwa anashirikiana na wenzie ambao kwa majina nawajua, labda sisi kama family tunaweza tukaanzia pale ili tukapata mwongozo mzuri, kama kuna jambo lolote basi tukalisimamia tuone linamalizikia wapi. Na
Mdogo wake ameweza kuzungumza. Ungetueleza pia kuhusiana na tatizo lilianza kumsumbua hivi karibuni au ni tatizo la muda mrefu kidogo, sababu wewe ndio mzazi wake.
Ilunga, labda nizungumze wakati yuko under 5 alikuwa na tatizo la pneumonia, ilimpata kama mara mbili hivi. Lakini sisi kama wazazi tulichukulia kwamba unajua mtoto akiwa under 5 mara nyingi anatakiwa afanyiwe chanjo zile za kuzuia maradhi mbalimbali, lakini pia unaweza ukafanya chanjo lakini bado mtoto akapata pneumonia. Unajua mtoto kama mtoto wana michezo yao ile kucheza kwenye mvua au yani nguo yake imeloana, lakini kwa sababu tu anaipenda basi anang'ang'ania, akapata homa, akapata pneumonia. Ilikuwa ni kitu tulikuwa tunaona ni kitu tu cha kawaida. Sasa hapa ukubwani ni hapa majuzi alipopata homa pneumonia, ikawa anashindwa kupumua, basi ndio tukawa tumempeleka hospitali. Na kumpeleka hospitali ilikuwa kwa maana kubwa kwamba aweze kutibiwa na kupona. Lakini sisi binadamu tumeandikiwa vifo, na vifo kila mmoja kaandikiwa katika namna yake. Kwa hiyo kifo ni mwisho tu wa safari, lakini mwanzo wake unaweza ukaanguka ukafa, unaweza ukaumwa miaka na miaka kisha ukafa, unaweza ukaugua leo ukafa kesho. Sasa hii yote ni namna Mwenyezi Mungu ndiye alivyoandikia kwamba yeye ataondoka katika njia hii ya maradhi haya mapafu. Kwa tumempeleka, basi Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, sisi hatuwezi kuzuia. Tulikuwa tunampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, na ndio maana tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na sote tutarejea kwake, tutarejea katika namna ambayo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyokuandikia, kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kwamba unapozaliwa na faili lako linatengenezwa hapo hapo, siku yako ya kuzaliwa na siku yako ya kufa imeandikwa hapa, na hakuna mtu ambaye ataibadilisha isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Na Mwenyezi Mungu akishaandika kwamba utakufa tarehe fulani, wewe hata ufanye nini. Na mifano iko mingi, kina Nabii Suleiman, kina nani walikuwa wanakimbia vifo, lakini siku imefika akasema hapana, wewe utarejea kwangu. Kwa hiyo ndio, na safari ya mwenetu imefika, basi tushukuru, alhamdulillah.
Mara ya mwisho kuongea na Ilunga ilikuwa ni lini na kitu gani hasa ambacho mlikuwa mnazungumza?
Kama nilivyosema awali, mara mwisho tumeongea mwezi Novemba. Tumeongea mwezi Novemba na aliahidi kwamba atakuja Korogwe kuja kunitembelea na pengine kumtambulisha mchumba wake.
Labda ameacha wadogo zake wangapi?
Ameacha wadogo zake watatu, wote wa kike.
Pole sana mzee.
Asante sana.